Nimetengeneza video hii mahususi kwa ajili ya wanaume wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Leo napenda tuzungumze aina tatu za mazoezi ambazo zinamsaidia mwanaume kuweza kujitibia kabisa hili tatizo, na kwa uwezo wa Mungu ndani ya siku chache tatizo linakuwa limekwisha kabisa bila kutumia dawa yoyote. Tumeshazungumza vitu vingi huko awali. Tumezungumza vyakula ambavyo mwanaume anaweza kutumia, tumezungumza kuhusu madawa ambayo unaweza ukatengeneza nyumbani mwenyewe na kuyatumia, lakini leo nataka tuzungumze habari ya mazoezi. Lakini najua ukishazungumza habari ya mazoezi, kuna baadhi ya watu huwa wanafikiria kwenda gym, wanafikiria kwenda viwanjani. Mimi sizungumzi mazoezi hayo, nazungumza mazoezi ya kawaida madogo ambayo unaweza ukafanya sehemu yoyote wakati wowote ukipata nafasi. Kama mimi unaniona leo hapa, na mazoezi haya nayafanya nikiwa studio kwangu nyumbani. Wewe unaweza ukafanya chumbani, unaweza ukafanya sebuleni, unaweza ukafanya guest ulipofikia, na sehemu yoyote ambayo unaweza ukawepo. Vizuri, mazoezi haya yafanyike mara mbili kwa siku, yafanyike asubuhi, yafanyike jioni. Nategemea tulio wengi sana huwa tunaoga mara mbili kwa siku, tunaoga asubuhi, tunaoga jioni. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuoga asubuhi, basi fanya mazoezi haya, na jioni kabla ya kuoga fanya tena mazoezi haya. Ni nafasi nzuri sana kwako. Nafikiri ni ratiba ambayo unaweza ukajipangia na ikawezekana kuimaintain kabisa. Mazoezi haya yako aina tatu kama nilivyosema. Mazoezi ya kwanza ni push up, kama unavyoona mimi nafanya hapa. Push up hizi zinasaidia kubalance mwili wako. Mwili unavyokuwa balanced, tunamaanisha mzunguko wa damu unakaa katika hali yake ya kawaida. Nini kinatokea mzunguko wa damu ukikaa kwenye hali ya kawaida? Tunategemea hata sehemu yako hiyo ya kiume inakuwa inapata damu ya kutosha kupelekea wewe kuweza kupata hisia za kutosha na kuweza kusimamisha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo push up ni mazoezi mazuri sana kwa sababu yanakusaidia kuweka mwili wako katika hali nzuri ya kuwa balanced muda wote. Lakini mazoezi ya pili ni mazoezi ya squat. Nafikiri kama unaniona mimi nafanya hapa, ni mazoezi kama unachuchumaa na kusimama, unachuchumaa na kusimama. Ni rahisi sana. Nafikiri yanaweza kafanyika na mtu yeyote yule. Mazoezi haya mahususi yanakusaidia kuimarisha misuli ya kiuno kwenda chini, namaanisha kuanzia miguuni mpaka kiunoni. Mazoezi haya, hizo sehemu kuanzia miguuni mpaka kiunoni ndio ambazo huwa zinafanya kazi kubwa sana kipindi mwanaume unapokuwa kitandani na mke wako. Kwa hiyo kama blood flow, mzunguko wa damu utakuwa vizuri kwenye hayo maeneo na misuli ikawa kakamavu vizuri, tunategemea utakuwa na uwezo wa kuperform, kutoa huduma kwa mama bila tatizo na kwa muda wa kutosha kabisa. Kwa hiyo mazoezi ya squat ni muhimu kwa hivyo nilivyokueleza. Lakini mazoezi ya mwisho ni mazoezi ya kichulachula. Haya mazoezi yanasaidia mzunguko wa damu uweze kuwa mzuri kabisa, ikiwa na maana lazima damu itafika kila mahali ili uweze kuwa unarukaruka kama hivyo. Kwa hiyo haya mazoezi matatu mwanaume ukiyafanya, kwa uwezo wa Mungu utaona hali yako ya kiume imekaa vizuri kabisa. Lakini kitu cha kuzingatia, wakati unafanya haya mazoezi, ukimaliza hakikisha dakika 10 baadaye au dakika 20 unakunywa maji ya kutosha. Maji yana faida nyingi sana kwenye mwili wetu. Faida ya kwanza ni kusafisha mwili wetu wenyewe, lakini faida ya pili ni kuleta madini na vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji, lakini vile vile inaenda kupunguza vitu ambavyo vimezidi ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa sababu umeshafanya mazoezi, kuna calories zimeshaunguzwa, kuna carbohydrate imeunguzwa huko sana, kuna vitu vinakuwa vinamisi. Kwa hiyo ukienda ukaweka maji, umeweka mambo yamekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji dakika 10 au 20 tangu umefanya mazoezi. Sasa kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wazembe kidogo niite. Atamaliza kufanya mazoezi alafu atakunywa maji hapo hapo. Ndugu yangu, utakuwa unajiua mwenyewe.
Kumbuka hata gari kama imetoka safari ndefu sana, huwa tunafika tunapaki, alafu tunaiacha silence kwa muda fulani. Kwa ukiizima gari imetoka kufanya shughuli kubwa afu kazima hapo hapo, kuna uwezekano wa kuiua gari. Ndivyo ilivyo hata kwenye mwili wetu. Ikiwa umetoka kufanya mazoezi, tunategemea mwili umechemka sana. Kama mwili utakuwa umechemka, nini kinatokea? Ukinywa maji kupooza haraka, kuna vitu vinaweza vikafeli ndani ya mwili wako, alafu unajikuta kuna matatizo ya hapa na pale yanaanza kuinuka. Unaanza kuhisi labda ni mazoezi ndio yanasababisha, kumbe hapana, ni matumizi mabaya ya maji. Kwa hiyo hakikisha 10 to 20 minutes ndio unakunywa maji. Kitu kingine cha muhimu na cha kuzingatia wakati unachagua aina ya mazoezi, hakikisha unaangalia na uimara wa mwili wako. Kuna mtu mwingine ana ulemavu wa miguu, kuna mtu mwingine ana ulemavu wa kiuno. Basi ukifanya squat, ukifanya kichulachula utajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uchague mazoezi ambayo unaona yatakuwa yako mazuri kulingana na hali ya afya yako. Ikiwa unaona katika haya matatu yote huwezi kufanya kutokana na hali ya afya yako, basi usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi nikakwambia mazoezi mengine ambayo unaweza kufanya na kwa uwezo wa Mungu ukakuta umekaa vizuri. Kwa hiyo usiweke principle kuwa lazima niyafanye haya hata kama una ulemavu au una shida fulani kwenye mwili wako. Badala ya kutatua tatizo, tunaweza tukajikuta tumeongeza tatizo, alafu iwe tatizo juu ya tatizo. Nafikiri tumeelewana vizuri kuhusu habari ya mazoezi leo. Ikiwa utafanya haya kwa uaminifu kwa muda wa siku 20 mpaka mwezi, utaona flexibility yako imebadilika, afya yako imebadilika, na kila kitu chako unaona sasa kinaenda vizuri kabisa. Hata mama ataanza kukushukuru kuwa umebadilika kitandani. Kitu cha mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nikukumbushe, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii na bado hujasubscribe, basi bonyeza leo alama ya subscribe hapo ili usio unapitwa na mambo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Nafikiri ukishakuwa umebonyeza hiyo alama ya subscribe tu, nitakapokuwa naweka video kama hizi utakuwa unapata notification moja kwa moja kwa something good has already happened there. Utakuja kuangalia video, ni bure kabisa, nafikiri kama unaona hapo. Kwa hiyo usiache kusubscribe, na kama unaona video hii ina manufaa, ni nzuri, unatamani na wenzako wajifunze, basi usisite share na wenzako wapate kupata ujumbe kama huu, naamini Mungu atakubariki sana. Nafikiri umejifunza kitu kutoka hapa Topten TV. Nikutakia wakati mwema. Karibu tena kwenye vipindi vingine vya afya kama hivi, siku nyingine na wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.